Asante sana Methu. Najua nimemchagua huyu Methu, Your Excellency, sababu kazi ya majority leader haikuangi rahisi sana bunge. Kuongoza wabunge unajua ni kazi ngumu, lakini kuna watu wawili hawawezi nisumbua. Mmoja ni huyu Methu, mwingine ni Karungo. Na sababu hawawezi nisumbua ni kwa sababu around 2022, Your Excellency, wakati tumekuja hapa mlima kufanya campaign, nilipata vijana wawili wako kwa barabara. Sisi tunatembea na ile chama yetu, hao walikuwa na kitu ingine karibu inafanana na chama yetu. Alafu wakanivuta kando wakaniambia, sisi tunaona wewe ni kijana kama sisi na tungependa tukue maseneta, tufanye aje? Nikawaambia kitu ya kwanza, tafadhalini pangeni laini na muingie kwa hii chama yetu ambaye tuko wote pamoja. Kitu ya pili, nikawaita Nairobi, tukakaa mahali tukaongea, nikawaambia vile ya kupanga panga, alafu mwisho nikawapea namba yangu ya simu. Hiyo ndio makosa ile kubwa nilifanya siku hiyo, kwa sababu unajua kama kawaida ukipatana na wanasiasa kama hao vijana unawafungia kitu kidogo. Hiyo Gathoni alikuwa anaongea kuhusu. 24 hours later wote walikuwa kwa simu tena, Karungo anapiga huku, Methu anapiga. Nikajiuliza, kwani hizi ni broker gani nilipatana nazo? Walilisumbua sana, lakini mwisho mimi nawashukuru kwa sababu walifuata vile tulikubaliana, na pale Senate kama kuna maaskari ambaye tuko naye ambao tunategemea katika kazi yetu ile tunafanya, wewe na rais mkinipa, hawa ni dependable allies na marafiki wa nguvu. Ndio maana nimeona lazima nichukue fursa nije kwa niaba ya senators wetu wenzako wote, Senator Karungo Thang'wa, tuje tukuunge mkono siku ya leo, tukuambie pole wakati unalia. On behalf of all the Senate, tumekuja hapa siku ya leo kukuambia pole. Huyu Senator Karungo Thang'wa, Your Excellency, ni chairman wetu wa Transport Committee na anafanya kazi nzuri kule. In fact, Senator Karungo, pokea pole pia za kutoka kwa waziri wa transport. Wakati nilikuwa nakuja hapa, kuna maneno tulikuwa nazungumza na akaniambia, akanifungia bahasha kidogo na rambirambi zake ambazo amenituma nazo. Huyu mheshimiwa ni mtu ambaye tunafanya kazi vizuri naye na kichwa yake iko sawa sawa, anatoa mawazo mazuri mara mingi akiongea kule katika bunge letu la Senate. Kwa hivyo ndiposa tumeona ni vizuri tuweze kuja kufariji yeye, familia yake yote kwa jumla, tuambie poleni sana na tuambie Mwenyezi Mungu apate kuwafariji. Niseme tu jambo moja, Your Excellency, ambalo mimi najua wewe una uwezo wa kutusaidia. Hakuna nchi inaweza endelea wakati inatenga wakulima wake na kuwaumiza, especially taifa kama Kenya ambaye karibu 30% ya watu wale ambao wanafanya kazi wanafanya kazi katika sekta ya kilimo. Kwa hivyo mimi najua rais na wewe mko na roho ya kutusaidia sisi. Na wacha nizungumze kama mwakilishi, kwa sababu unajua mimi ni mwakilishi wa wakulima. Watu wangu wale nawakilisha katika bunge wanafanya biashara ya kahawa, wanafanya mambo ya chai na maziwa. Mimi ningependa list KCC itatupatia shilingi 50, hiyo isiguzwe tafadhali, Your Excellency. Chai yetu ambaye kwa sasa kwa miaka mingi, na mimi najua wewe unapambana na hiyo kazi na sisi tunakusaidia, tafadhali ng'ang'ana kufungua masoko. Ile masoko ambayo tunategemea, the biggest challenge ambayo tuko naye ni kwamba wale watu tunauzia chai nchi zao mara nyingi huwa na fujo, nchi za kama Pakistan, Iran, wapi. Tufungulie masoko mengine ili wakulima wa chai mambo yao iweze kuwa sawa. Mwisho ni hiyo ambaye Mheshimiwa Gathoni alikuwa ameguzia pia kuhusu viwanda vyetu vya mambo ya kahawa. Mimi nina viwanda kadhaa pia kule kwangu ambapo ninatoka, kama tu hapa katika constituency hii mheshimiwa. Ningependa pengine tukisaidiana pamoja na waheshimiwa kama wale wote tuko hapa, kama vile tu mtu akiguza fedha ya serikali anachukuliwa hatua kali sana. Nafikiri hata sisi lazima pia tu tighten sheria ili wale wanakamati wanawekwa katika viwanda hizi zetu, mtu akiguza pesa ile ya kawaida ya mwananchi wa kawaida, sheria pia hiyo iwe kali kama pesa ya serikali. Unajua ile shida ambayo iko ni kwamba mara mingi watu wanamalizana tu hapa kinyumbani. Kama hao ulikuwa unasema waliharibu hii viwanda, niko na uhakika hakuna pahali popote pengine watapelekwa. Kwa hivyo ningependa pengine tutengeneze sheria hiyo ili iweze kukua, mambo iweze kuwa vizuri kwa wakulima wetu. Hiyo ndio request, na mimi najua Your Excellency kazi hiyo wewe unawezana naye vizuri Na utatusaidia ili wakulima wetu wakikaa vizuri, hiyo ndio tutakuwa tumetimiza ile ahadi ambayo tulipatiana ya kuinua wale wako chini waweze kufika juu. Sitaki kusema zaidi ya hapo, ni vile tu wakati nilikuwa nazungumza nimemwona seneta moja alifika. Pia huyu ni seneta mwenzake Seneta Thang'wa, anaitwa Seneta John Kinyua, anatoka upande wa Laikipia. Leo hakukuwa kuzungumza Kinyua, unapiga tu mkono, especially wakati umechelewa hakuna. Na unajua sisi wote tulitoka bunge usiku, kwa hivyo huwezi kunidanganya ati ulikuwa pahali pengine. So tulikuwa kazi mpaka usiku. Amekuja pia yeye kusema pole yetu. Asante Senator Kinyua kwa kuja. Sitasema mengi zaidi ya hapo, nafikiri nitashukuru. Nitachukua fursa hii nimpatie nafasi pia rafiki yetu ambaye tulikuwa naye kule Senate huyu, lakini kwa sasa ni governor wa kaunti ya Murang'a, anaitwa Kang'ata. Saa ingine anaitwa Kang'ata wa Barua. Nimpatie fursa pia yeye aweze kusema. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Rigathi Gachagua, na Senator wa hapa Kiambu, Karungo wa Thang'wa, together with the area member of parliament, Gathoni Wamuchomba, na pia tuko na majority leader na other leaders, including members of the county assembly. Kabla niongee, nimeelezewa nimuite former CS. Sijui kako wapi Bwana Kuri?